Unajua, huu ndo mwaka ambao watu wengi walisema kwamba mwaka huu ukipita bila ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, basi Zuchu atafute tu mwanaume mwingine, kwa sababu Diamond Platnumz atakuwa anamtumia na baadaye Diamond Platnumz ajipatie mwanadada mrembo kabisa kama mke wake na vitu kama hivyo hivyo. Watu wengi wanamsihi sana Zuchu kwamba mwaka huu fanya juu chini Diamond Platnumz afunge ndoa na wewe na mambo yaweze kuendelea vizuri kabisa. Unajua hadi sasa hivi Zuchu na Diamond Platnumz wamedeti zaidi ya miaka 4 kuelekea miaka 5 hivyo. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu na kila mmoja ni kama anamsifia sana Diamond Platnumz kwa jambo hili ambalo amelifanya kwa Zuchu siku ya jana. Unajua hadi sasa hivi Zuchu kiukweli amejitahidi kuiteka familia ya Diamond Platnumz. Hata ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote utaona pia kuna posti mbalimbali ambazo hivi karibuni amekuwa akiziposti, anamposti Zuchu na vitu kama hivyo. Hata kwenye birthday ya Tahia mtoto wa Esma Platnumz utaona namna ambavyo Zuchu alikuwa karibu kabisa na Mama Dangote, wanacheka, wanaenjoy na vitu kama hivyo. Hiyo ni dalili nzuri kabisa na inaashiria kwamba familia hii hapa imeshamkubali Zuchu kama mwanamke wa Diamond Platnumz. Sasa ni kuna issue moja ambayo ilitokeaga zamani, na hiyo issue ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Zuchu. Kuna swali moja ambalo aliulizwa na akasema kwamba yeye hamtambui Zuchu kama ni mke au mpenzi wa Diamond Platnumz hadi pale ambapo Diamond Platnumz atamtambulisha rasmi kabisa. Sasa jana kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameziposti, na video hizi hapa zinaonyesha Diamond Platnumz na Zuchu wameenda kwenye hoteli. Jana Diamond Platnumz akasema hapana baby, hatuwezi tukalala hapa nyumbani, basi moja kwa moja ninakupeleka hotelini. Hapa ni video inaonyesha Diamond Platnumz akiwa anaingia taratibu kabisa hotelini na Zuchu, na utaona ni mazingira yametulia. Na hii hapa video imepostiwa kwenye mida ya saa 6 usiku. Basi ni wazi kabisa kwamba kwenye hii hoteli Diamond Platnumz na Zuchu waliamua uende kulala hotelini. Of course pale nyumbani kuna watu wengi sana sasa hivi. Basi moja kwa moja akasema hapana, hatuwezi kulala hapa nyumbani, twende tulale hotelini tupate utulivu. Na watu wengi wanamsifia sana Zuchu kwamba sasa hivi ameweza kumshika vizuri sana Diamond Platnumz, na bado unajiuliza ni vitu gani ambavyo Zuchu anampatia Diamond Platnumz, kwa sababu humwambii lolote Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu. Bana, mimi nisiwe na maneno mengi sana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia furaha yako ipoje baada ya kusikia kwamba Zuchu ameingia hotelini na Diamond Platnumz amepelekwa hotelini kulala na Diamond Platnumz. Bana, hili jambo ni zuri sana na linazidi kuvutia. Tuendelee kufuatilia kapo hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo pengine tutajionea mwaka huu hapa wa 2025. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.